Na sijui kama Hassan ushaulizwa ulipokuwa mdogo na hivi sasa kama mtu amekuangalia, amekufuatilia na sura zako pengine zimebadilika. Maanake wapo watu sura zimebadilika, wengine sura vile vile kama yangu.
Na nilingoja nikuone, sijakuona. Nilitamani muone Yeri pale. Mimi nimebadilika sana.
Sana.
Hata kuna jamaa baadhi zile picha siku za TBT kama ilivyo leo, ukiwauliza huyu nani hawezi wakatambua. Wewe pia niliona mashavu yamepungua kiasi eh?
Ilikuwa makubwa zaidi.
Yalikuwa makubwa zaidi eh?
Naam.
Kuna watu hubadilika, lakini wengine hawabadiliki sana.
Naam, tumeona wachezaji jinsi walipokuwa wadogo na hivi sasa jinsi walivyo. Wengine sura ni zile zile, wengine wamebadilika, lakini mambo wanayofanya uwanjani ni mambo makubwa. Ndio mpango mzima wa Zilizala Viwanjani. Karibu mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya Alhamisi 17 tarehe ikiwa ni mwezi Mei mwaka 2018, ukiwa na Abula Ahmed na mwenzangu Hassan Mwana wa Ali. Tuna mengi tumekuandalia leo katika meza ya Sport KTN, lakini kwanza kama ilivyo kawaida,
Kama ilivyo ada, Kimbwanga kifungue kipindi.
No, pero 40 sí.
Sí, 40 minutos sí llevas. Vale, pero solo vamos a salir con
Tranquilo, tranquilo, relaja la mano. Carva.
na moja kwa moja tuanze na taarifa ya kwanza mtazamaji, ni kwamba mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Gor Mahia waliambulia sare ya kutofungana na klabu ya USM Alger kutoka Algeria katika mechi ya pili ya kundi D ya dimba la mashirikisho iliyochezwa katika uwanja wa Kasarani hapo jana.
Throw in. A very tough marking Farouk Chafai is providing. As the cross comes in, and another chance for a return. It's punched back into play. And Gor Mahia second chance to put the ball into the net. Is pushed back by the captain of the side, Mohamed.
Gor Mahia an advantage because they leave space behind their back four.
As Kahata has picked it up from Guikan's foot, and Tuyisenge has latched onto it now. Pushes it right into the box and then brings it back. It's George Odhiambo who's getting onto it. George doesn't get it. The clearance comes off the defender. Good touch by Tuyisenge, who's been body checked but manages to get himself back. Through ball to Guikan. He leaves it behind. Here is a shot. Taken very easily by the goalkeeper. Tuyisenge has turned it round, has not put it in the net. Scrapes a little bit of the ground with him. Doesn't lift it enough to get it into the net. I guess by that time he'd used so much energy in trying to wiggle his way round. But Tuyisenge with the best of chance. Tuyisenge is consistently trying to look for support. Kahata goes for a shot. Oh, he forces the goalkeeper into a sliding save. Zamamushi will remember this as the only time that he has really been tested in goal.
Na ni mechi ambao bila shaka mashabiki wengi walitarajia kuwa Gor Mahia wataandikisha ushindi katika mechi hiyo, lakini wakaweza kupata sare kama walivyopata katika mechi ya kwanza ya kundi D dhidi ya Rayon Sport. Na katika mechi hiyo tukizungumzia Hassan, mechi jinsi ilivyokuwa, najua ulikuwa pale miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatangaza mechi hiyo. Hali ya hewa pengine ilichangia matokeo.
Ilichangia Bula, nafikiri wakati tukizungumza na Juma wakati wa Zilizala nilimwelezea mambo mawili na alishia kwa athiri kama anavyosema matokeo anavyosema mwenyewe ni ujio wa mashabiki. Maanake kulikuwa na msongamano mkubwa sana katika ile barabara ya kwenda uwanjani Kasarani, barabara ya Thika. Mashabiki baadhi walizidiwa wakaamua kugeuza magari kurudi mjini. Alafu pia timu zenyewe zilifika uwanjani nusu saa kabla ya mchuano kutokana na msongamano ule wa magari. Halafu hali ya uwanja uliona kulikuwa na mvua karibia nusu saa kabla mpira impiga mvua kisawasawa. Halafu wakati mechi inaendelea ikapusa ile mvua, kisha kipindi cha pili mvua tena ikapiga. Lakini naweza nikasema kwamba haya mazingira walikumbana nayo Gor Mahia mechi ya Rayon. Unakumbuka kulikuwa na mvua haswa kipindi cha pili na timu zote mbili ziliathirika. Alikuwa anazungumza mkufunzi yule wa timu ya Algeria USM Alger, anasema hii hali ya hewa tumezoea huko kwetu na tumekuja ushindi, na walianza vizuri ule mchezo, ingawaje mwisho wa siku unaweza ukasema kwamba Gor Mahia wanahisi wangemega alama zote tatu haswa kipindi cha kwanza.
Kuchukua alama tatu ilikuwa ni jambo ambalo wengi walitarajia, lakini Gor Mahia hawakuweza kupata alama tatu muhimu. Na tukio lingine ambalo bila shaka wengi watalizungumzia ni kadi nyekundu ambayo ilionyeshwa kiungo mchezaji wa ulinzi, namzungumzia Joash Onyango katika mechi hiyo. Ukitazama hizi picha ambazo zinakuja hivi sasa katika kosa ambalo alifanya, kosa la kwanza akaonyeshwa kadi ya njano, alafu akafanya kosa la pili kadi ya njano. Tukizungumzia jinsi mechi ilivyokuwa, Hassan, manake wachezaji walikuwa wanajiangusha, wachezaji wa USM Alger, na ndivyo huwa wanavyofanya wachezaji kutoka kaskazini mwa Afrika katika mechi kama hizi.
Nilikuwa nautangaza na Ali Salimanga akanikumbusha alipokuwa Algeria, Kenya dhidi ya Algeria kufuzu bara la Afrika, kama unakumbuka Vojo wakati huo, na akanambia hawa wachezaji kutoka kaskazini mwa Afrika, tunazungumzia Misri, Tunisia, Algeria, Morocco, wana hizi ghilba za kujiangusha. Lakini Abula, kama hili uliliona Joash Onyango alipokula ile kadi ya manjano, nikamwambia mwenzangu nilikuwa natangaza naye Manga kwamba atakula nyekundu, kwa sababu kama hii ilikuwa ni tukio la pili na kala kadi ya pili ya manjano. Unaweza ukasema kwamba kuna baadhi ya maamuzi ya huu mchezo, mwamuzi kutoka Mali alivurunda. Ingawaje ukiwa una kadi ya manjano Abula, huwezi ukafanya kitu alichokifanya Joash Onyango. Unajichunga, unajiangalia ukijua una kadi ya manjano. Sasa mechi ya Yanga, watakaocheza Gor Mahia watamkosa Joash Onyango. Walikuwa wamemkosa Meddie Kagere. Kagere atarudi na kutumikia hizi kadi atarudi. Na naweza nikasema kwamba mbali na Joash Onyango kuna mchezaji mwingine wa Gor Mahia Wendo, pia naye nusura apate kadi ambayo ingemtoa mchezoni. Na ukiona haya matukio na jinsi hali ilivyokuwa, hawa wachezaji walijua tangu mwanzo Abula kwamba mchezaji mmoja wa Gor Mahia lazima ale kadi. Ukiangalia mechi nyingi sana hizi timu zikifika fainali kama mwaka jana mashirikisho, kina Wydad Casablanca, angalia rekodi yao na hatua yao, kumalizika mechi bila mchezaji pinzani kula nyekundu vigumu.
Naam, kuhusiana na mechi ambayo tunazungumzia Gor Mahia dhidi ya USM Alger, hebu tupitie kundi tuangalie kundi liko vipi, kundi D baada ya mechi hizo mbili za makundi. Kumbuka pia timu ambayo ilicheza na Gor Mahia siku kadhaa zilizopita, nazungumzia Rayon Sports kutoka Rwanda, iliambulia sare na timu ya Young Africans ama Yanga kutoka Tanzania. Na baada ya matokeo hayo jedwali liko hivi kwa sasa. USM Alger kutoka Algeria wanaongoza baada ya kuchukua ushindi mechi ya kwanza dhidi ya Yanga, wako na alama 4, wameshinda mechi moja, sare dhidi ya Gor Mahia, hawajapoteza mechi yote, huku viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Kogalo katika nafasi ya pili wamecheza mechi mbili na kuambulia sare zote mbili, na unaweza sema kuwa walikuwa na nafasi ya kuchukua ushindi katika mechi ya kwanza. Unakumbuka Francis Kahata akikosa nafasi ya wazi, na pia hapo jana kina Jacques Tuyisenge wakikosa nafasi za kuwapa Kogalo alama tatu muhimu. Rayon Sports kutoka Rwanda katika nafasi ya tatu baada ya mechi mbili wameambulia sare mara mbili, kwa hiyo wana alama mbili, alafu Young Africans wakiwa wanashikilia mkia katika kundi D. Na kumbuka kundi timu mbili pekee ndo zitaweza kufuzu kuingia raundi ijayo ya michuano hiyo. Kwa hiyo endapo itaisha sahihi, basi Gor Mahia wanayo nafasi
Na tangu mechi ya kwanza Gor Mahia walipokwenda sare kule Rayon na Yanga wakafungwa magoli 4 na hawa USM Alger, ungehisi kwamba ili kundi ni Gor Mahia na USM Alger. Ndio maana mkufunzi wa Gor Mahia alikuwa amemwambia vijana wake, shindeni mechi hata kabla mechi ya mwisho Agosti watakapocheza kule Algeria dhidi ya USM Alger, wawe tayari wamekwisha kufuzu. Na wasiwasi sana na Yanga Buda, manake matokeo ligi yamekuwa mabaya, Simba wameishia kutoa taji. Rwanda Mina alikuwa mkufunzi akaondoka katikati akarudi zake kule Zesco. Kuna baadhi ya mechi utarajiwa wafungwe, wanafungwa baada ya kufungwa na USM Alger kule ugenini. Unakumbuka palikuwepo na mgomo baridi wa wachezaji, kisha sare nyumbani dhidi ya Rayon. Yanga hali tabani. Wanachohitaji Gor Mahia mechi mbili zijazo mwezi Juni, kuifunga Yanga hapa kule kwao.
ugenini ya
Kisha Rayon waje tuwafunge. Ile mechi ya USM Alger iwe tu ni kuamua nani ataongoza ile kundi. Na Gor Mahia wanavyocheza Bula, hata Mwarabu jana alikubali.
Mwarabu alikubali, lakini tatizo ambalo lipo na si kwa Gor Mahia pekee bali timu kutoka Kenya na pia Harambee Stars ni kwamba kuna mbinu nyingi ambazo watu hutumia kushinda mechi. Watu wamelalamika sana kuhusiana na timu kutoka kaskazini Afrika na pia timu kutoka maeneo ya milki za Kiarabu kuwa wanapenda kujiangusha angusha, wanapenda kupoteza muda. Lakini tuliona pia Suarez kombe la dunia mwaka 2010 akatumia ujanja kuwabandua Ghana. Je, ni kitu ambacho pia wakufunzi kutoka Kenya wanafaa kuwafunza wachezaji kuwa mbali na kufunga mabao, mbali na ulinzi, pia kuna mbinu zingine unaweza tumia ili kuchukua alama tatu muhimu katika michuano mbalimbali.
Super Eagles unakumbuka Calabar walifanyaje Kenya? Walitembezwa wakazungushwa na hata nafikiri Ingwe walipokwenda kucheza dhidi ya Mafulira kule Zambia walifanywa vivi hivi mbali na uwanja wa ndege, na nafikiri pia kuna mashabiki wa Gor Mahia walikuwa wanasema kwanza ile ile Esperance wangeiambia mechi ni Machakos wakaipeleka sijui wapi, lakini CAF sasa hivi huwezi tu badilisha uwanja wa mechi mpaka siku 10 kabla wajulize. Anaweza nikasema kwamba uliona mechi ya jana pia wachezaji wa Gor Mahia wanacheza kisasa, hizi mbinu wanaziona. Uliona kama Jojo Odhiambo Blackberry mara mbili tatu pale kwenye sanduku akiguswa akianguka, na matukio kama yale unaweza ukapewa penalti na ukashinda. Nafikiri Abula sasa hivi wachezaji wamekuwa wajanja zaidi na waamuzi wamekuwa wajanja hata kuliko wachezaji. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku kiwanja ndio kitaamua na atashinda.
Naam, tusonge mbele ni kwamba timu ya Kariobangi Sharks na Kakamega Homeboyz zitashiriki makala ya pili ya kombe la SportPesa Super Cup kwa mara ya kwanza pamoja na Gor Mahia na AFC Leopards ambao walishiriki makala ya kwanza. Michuano hiyo itashirikisha timu 8 kutoka kanda ya Afrika Mashariki huku ikiandaliwa nchini Kenya mwezi Juni tarehe 3 hadi 10. Mechi zitachezwa katika uga wa Kasarani na mshindi atapata fursa ya kuchuana na klabu ya Everton ugenini katika uwanja wa Goodison Park.
As a corporate sponsor, we do respect the league. We also respect our fellow sponsors. Understanding that we are right in the middle of the league, we do not feel comfortable saying that during our league we remove an existing partner from the front of the jersey. While some leagues will do that, but we don't, in our culture just couldn't allow us to do that. So part of the reason why we, one of the main reasons actually, the only main reason we didn't do this is because these guys are partners with our competitors. So it is our league. Non-competing brands are more than welcome, but our direct competitors we will not include in the lineup. That is part of the reasons why these teams have not been included in the lineup. The teams that are participating in this tournament include from Kenya, Gor Mahia FC, Gor Mahia, AFC Leopards, Kariobangi Sharks, as well as Kakamega Homeboyz. From Tanzania, we have Simba Sports Club, Yanga Sports Club, Singida FC, and JKU, which is based out of Zanzibar. For this tournament, the prizes are set at $30,000 for the first winner, $10,000 for the runner-up, $7,500 for the third winner, and $5,000 for the fourth.
Na ni nafasi nzuri kwa timu zinazoshiriki ligi kuu ya soka nchini na pia timu ambazo zinashiriki ligi kuu nchini Tanzania kuonesha ubabe na pia nafasi ya kuweza kushiriki mechi ya kipekee dhidi ya Everton kutoka Uingereza. Itakuwa ni ugenini hivi sasa. Kogalo, jinsi wanavyocheza nyumbani na ugenini, wana nafasi nzuri ya kuhifadhi taji.
Nilikuwa namsikia mwenyekiti wa AFC Leopards akizungumza akisema mara hii lazima tulipize kisasi, maana unakumbuka kule Tanzania Ingwe ilipigwa na wao Gor Mahia, hii ya kucheza dhidi ya Hull City, Ingwe tena bado ikapigwa na hiyo hiyo Gor Mahia, na upo uwezekano draw itakapokuwa watakutana tena kwa mara nyingine. Na Abulo, ukisikia tu safari ya kwenda Uingereza kucheza dhidi ya Everton kule Goodison Park, kila mmoja atajituma, na nafikiri ni njia mojawapo ya kukuza vipaji nchini.
Naam, ni nafasi nzuri sana ya kuchukua hizi timu na pia kukuza vipaji kutoka nchini Kenya na pia kanda ya Afrika Mashariki. Wengi wataulizia pengine mbinu ambayo imetumiwa kuchagua hizi timu, manake tunajua kuwa Gor wamemaliza katika nafasi ya kwanza baada ya Gor kuwa Sofapaka nafasi ya pili, lakini wamesema wanachukua timu 4 bora, Sofapaka hawako katika
Ya maanake nafikiri wanaangalia timu ambazo sana sana wanadhamini wao, jambo la kwanza mdhamini pale, alafu pili ukiangalia kama Sofapaka waliomaliza katika nafasi ya pili, lakini mdhamini wao ni tofauti na wadhamini wa mashindano haya kwa maana SportPesa. Kwa hiyo hivyo viliangaliwa, alafu ukiangalia unapata palikuwepo Posta katika zile Posta Rangers katika zile nne bora, pia wao kuna mdhamini mwingine ambaye na huyu mdhamini wa mashindano haya pana hiyo ndio ilifanya ikachangia tuione Homeboys na Kariobangi Sharks.
hawaelewani pengine.
Ingawaje wengi watasema kwenye mitandao kwamba Sharks tulitarajia kwa sababu ya rais wa shirikisho, lakini sivyo.
Rais wa shirikisho la soka nchini. Ndivyo ilivyopangwa na ndivyo itakavyokuwa kuanzia tarehe 3 hadi 10 mwezi Juni katika uwanja wa Kasarani. Mara ya pili dimba hili linaandaliwa na ni mara ya kwanza linaandaliwa nchini Kenya baada ya mwaka jana kuandaliwa nchini Tanzania. Itaenda vipi? Tusubiri tuone. Twende madukani, nitarejea baada ya muda usio mrefu na taarifa zaidi katika Zilizala Viwanjani. Usiende mbali.